Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi akramahu rabbuhu bil isra min al-masjid al-harami wal mi'raj ila as-samawati al-ula. Fasalli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, wakati tunaendelea kuishi ndani ya mwezi wa Rajab, shahrullahi al-mu'azzam, mwezi mtukufu wa Rajab, ambapo katika historia ya ulimwengu wa Kiislamu lilitokea tukio kubwa, tukio la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda juu mbinguni kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, katika safari ambayo almaruf inayojulikana kama al-Isra'u wal-Mi'raj. Ni safari ya mwanaanga wa kwanza aliyekwenda na kurudi katika muda mfupi sana, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye si kwamba amekwenda kama wanaanga wengine, hapana. Yeye amekwenda zaidi ila samawati alula. Wanaanga hawa ambao wanaokwenda leo hawafiki hata mbingu ya kwanza, wanaishia katika safari hii, katika sayari hii ya karibu ya mwanzo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda zaidi ya hapo, ila sab'i samawati, mpaka mbingu ya saba. Sasa safari hii ambayo ilitokea katika mwaka kabla al-Hijra, kwa maana ya kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam ajahamia Madina, wakana fi lailati sabi' wal 20 min shahr Rajab, na ilikuwa ni katika usiku wa mwezi 27 katika mwezi wa Rajab kama huu. Ni safari ambayo imegawanyika vipande viwili. Kipande cha kwanza kinaitwa al-Isra, ma maana al-Isra, na kipande cha pili kinaitwa al-Mi'raj, wa ma maana al-Mi'raj. Al-Isra tunasema ni intiqalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laylan min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa ala dabatin tusamma al-Buraq. Hii ndio taarifu ya al-Isra, ni kule kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka katika msikiti wa Makka, msikiti mtukufu wa Makka, kuelekea msikiti wa mbali wa Bait al-Maqdis au al-Masjid al-Aqsa. Umeitwa al-Masjid al-Aqsa li bu'd al-masafa min Makkah ila hinak, kwa sababu ya ule umbali wa kutoka Makka mpaka Jerusalem au kule Palestine. Al-Masjid al-Aqsa au Bait al-Muqaddas ala dabatin tusamma al-Buraq, kwa kutumia mnyama ambaye anaitwa Buraq. Hichi ndiyo kipande cha safari ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimtumia mnyama huyu ambaye ana sifa nyingi sana, muda hautoshi kumuelezea. Wa amma al-Isra, al-Isra fahuwa suudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min baiti al-Maqdis ila samawati al-ula. Isra ni kule kupanda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukwea kuelekea mbinguni kutoka katika msikiti mtukufu wa Bait al-Maqdis au Bait al-Muqaddas pale Palestine, ila samawati al-ula, kuelekea juu mbinguni. Hii ndiyo inaitwa al-Mi'raj. Tukiangalia bimadha thabata al-Isra wa bimadha thabata al-Mi'raj, je, kuna ushahidi wowote juu ya safari ya Isra? Kwa lipi safari ya Isra imethibiti na kwa lipi safari ya Mi'raji imethibiti? Tukiangalia safari ya Isra katika suratul Isra au suratu Subhan, Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuielezea sura hii kwa kusema subhanalladhi Asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ni aya ambayo inathibitisha safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutakasika kwa machafu ni kwa yule ambaye asra bi'abdihi laylan, amempeleka mja wake usiku. Hapa kuna vitu vingi sana vya kuzingatiwa juu ya safari hii. Ukiangalia Mwenyezi Mungu ameanza na kilma cha subhana, akijitakasa na mapungufu ya kila namna. Akaelezea tukio lililofuata ni kumpeleka mja wake usiku. Asra bi'abdihi laylan, amempeleka mja wake ambaye ni Muhammad laylan. Hii nakra inafidisha kwamba ni juz'un min al-layl, yani ni sehemu tu ya usiku. Yani hii safari yenyewe ambayo min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa ilifanyika fi juz'in min al-layl, sehemu tu ya usiku. Kwa maana akarudi kabla an yusbiha, kabla hakujapambazuka asubuhi. Safari ambayo wasafiri wenyewe wanaosafiri toka Makka kwenda Baitul Maqdis au Baitul Maqdis kuja Makka walikuwa wanakwenda musaidan shahra wa munhadiran shahran, wanakwenda mwezi mmoja na wanarudi mwezi mmoja, kwa maana wanatumia miezi miwili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda fi juz'i min al-layl, sehemu tu ya usiku, kabla hakujapambazuka ikawa amerudi Makka. Na si kwamba aliishia pale, kabla hakujapambazuka huko alifika ila samawati al-ula na akarudi mpaka Baitul Maqdis, na Baitul Maqdis akarudi mpaka Makka. Fi juz'i min al-layl. Asra bi'abdihi laylan, amempeleka mja wake Muhammad usiku. Min wain? Min al-Masjid al-Haram, kutoka msikiti mtukufu wa Makka ila al-Masjid al-Aqsa, mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Maqdis. Lengo anasema Mwenyezi Mungu, linuriyahu min ayatina alladhi barakna haula, msikiti ambao tumeubariki. Yani huo msikiti wa Baitul Maqdis Mwenyezi Mungu anasema tumeubariki, barakna haula bi anwa'i thimar, kwa aina mbalimbali za matunda, wal ashjar. Barakna haula linuriyahu min ayatina, lengo tukamuonyeshe Muhammad dalili za uwezo wetu mbalimbali. Innahu huwa samiul basir. Aya hii almuhimu ndio ambayo inathibitisha safari ya Isra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama al-Mi'raj, ile ya kupanda juu mbinguni, lam yarid nassun qati' ala wuqu'ihi fi ta'yin al-yawm au ash-shahri au as-sana ghair ayat min surati an-Najmi. Hakuna nasi qati' ya waziwazi inayoainisha kwamba ni siku gani au mwezi gani au mwaka gani, lakini ayati zilizokuja kuthibitisha al-Isra, kabla ya kuangalia mata waqa al-Isra wal Mi'raj, wakati gani tukio hili lilitokea, ayati ambazo zinathibitisha al-Isra wal Mi'raj ni zile zilizomo ndani ya surati an-Najmi, ambazo Mwenyezi Mungu anasema thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yakhsha sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Aya hizi Mwenyezi Mungu anamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma dana fatadalla, kisha Mtume akamkaribia Jibril, akazidi katika kule kumkaribia, yani fazada fi qurbihi, ule ukaribu ukawa qaba qausaini au adna, ni kama kiasi ya pinde mbili, qausaini arabiyatain au adna, au chini ya hapo, yani kwa maana ya kwamba walikuwa karibu sana kati ya Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au adna. Fa auha ila abdihi ma auha, akamfunulia mja wake Mwenyezi Mungu yale aliyomfunulia, ambayo ni mubham, Mwenyezi Mungu hakuyasema. Ma auha ni mubham, hakuyasema kwamba Muhammad pale alifunuliwa kitu gani siku ile. Fa auha ila abdihi ma auha, Nakumbuka Imamu Az-Zamakhshari rahmatullahi alayhi, Imamu Zamakhshari alisema katika tafsiri yake Al-Kashaf, ma auha, ambayo Mwenyezi Mungu alimfunulia Muhammad pale, auha Allahu ilai, ni haya Mwenyezi Mungu alimfunulia kwa kumwambia anna aljannata muharramatun ala al-anbiya hatta tadkhulaha, kwamba pepo ni haramu kuingia mitume yote mpaka kwanza uingie wewe Muhammad. Ma auha, haya ndiyo aliyofunuliwa mtume pale wakati ule. Wa ala al-umami, na juu ya nyimati zote, hata tadkhulaha ummatuk, mpaka kwanza uingie umma wako Muhammad, ndipo nyimati nyingine zitaingia peponi. Ma auha, haya ndiyo aliyofunuliwa pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalahu sahibu al-Kashaf al-Imam Az-Zamakhshari rahmatullahi alayhi. Ma kadhaba al-fuadu ma ra'a laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Ayati zimekuja nyingi. Almuhimu, aya hizi zilizomo ndani ya surati An-Najmi ndizo ambazo zinathibitisha safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya al-Mi'raji, ya kwenda, kwa sababu kule mbele utaona walaqad ra'ahu nazlatan ukhra wen inda sidratil muntaha, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril kwa mara nyingine fi suratihi al-malakiyya. Alimuona wapi? Inda sidratil muntaha. Sidratil muntaha iko wapi? Sidratil muntaha iko fauqa sab'i samawati, iko juu ya mbingu saba. Kwa maana ndipo alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuona Jibril alaihi salatu wasalam. Inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa, ndiko jannatul ma'wa iko huko. Almuhimu, hizi ni ayati ambazo zinathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika ila samawati saba, alifika katika mbingu saba kama mwanaanga wa kwanza ambaye aliyeruhusiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kufika mbali zaidi kuliko yoyote yule. Mata waqa al-Isra wal Mi'raj. Tuangalie pia ili tukio la Isra na Mi'raj lilitokea wakati gani hasa. Ndipo pale nilisema kwamba lam yarid nasun qati', hakuna nasun qati' iliyokuja moja kwa moja fi ta'yin al-yawm au ash-shahri au sana, nasi ambayo inabainisha siku, mwezi au mwaka, hakuna. Wako waliosema kwamba al-Isra wal Mi'raj kana fi Rabi' al-awwal, ilikuwa ni mfungo sita, lakini aktharu ulama wamesema kwamba kana qabla al-hijra bisana, kwamba safari ya Isra na Mi'raj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kabla ya Mtume kuhamia Madina kwa mwaka mmoja. Wa kana fi lailati sabi wal 20 fi shahr Rajab, na ilikuwa ni katika mwezi 27 katika mwezi wa Rajab. Hii ndiyo safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana umma wa Kiislam katika mwezi huu wa Rajab, bil munasaba, kwa kuchunga munasaba, watu wanazungumzia safari hii ya kihistoria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imekusanya vitu vingi sana. Ukisoma katika kutub, vitabu ambavyo vinaonyesha safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Sahibu Dardil na wengine, ukisoma vitabu vyao utafaidika sana juu ya safari hii ambayo ina mafunzo mengi kwa umma wa Kiislamu. Lakini tuangalie pia mawqif al-Isra wal Mi'raj min al-aqida, yani nafasi ya Isra na Mi'raj katika aqida. Isra na Mi'raj katika aqida ya mu'min wa Kiislamu ina nafasi gani? Jambo hili tunasema yattasilu bil imani bil ghaibi alladhi huwa sifatu almu'minin. Jambo hili linafungamana na kuamini mambo yaliyofichikana ambayo ndiyo sifa ya waumini hiyo. Yani katika jumla ya sifa za waumini, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yu'minuna bil ghaib, wanaamini mambo yaliyofichikana. Na ukiliangalia tukio la al-Isra wal Mi'raj, kwanza fawquhu laylan wa ba'idan an mushahadati an-nas, kwamba tukio lenyewe limekuwa usiku na limekuwa mbali na kushuhudiliwa na watu. Akili ya kawaida lam yusaddiqu al-aql, akili ya kawaida haiwezi kukubali. Ni lazima imani ifanye kazi yake, an tu'mina bil ghaib, uamini mambo yaliyofichikana. Madamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kuyathibitisha, na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam baada al-auda akasema usriya bi al-laila, usiku wa leo mimi nimepelekwa, kajieleza mwenyewe ila wen, Akasema min baiti al-Maqdis ila min baiti llahi al-haram ila baiti al-Maqdis. Alijieleza baada ya kurudi, na ndio maana walimpinga kwa sababu akili za kawaida zilikuwa hazikubali. Kule kumpinga inaonekana kwamba ni tukio ambalo ni la kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelezea kwamba usiku wa leo mimi nimepelekwa. Wakamshangaa kina Abu Jahli na wengine, haiwezekani, min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa, mpaka Jerusalem Palestine umekwenda, thumma asbahta baina dhahranaina, haiwezekani, ghairi maaqul. Kisha umepambazukiwa asubuhi, tumeamka pamoja Makka, Muhammad unasema umekwenda huko. Tena hapo hajawaeleza ile safari ya mbinguni, kawaelezea tu kipande cha kwanza cha kutoka Makka mpaka Jerusalem Palestine, walipinga kabla hajawaelezea ya mbinguni. Kwa hiyo utaona kwamba jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifanya kuwa ni baidan an mushahadati nnas liyazdada alladhina amanu imanan, ili wale ambao walioamini imani yao izidi zaidi, kina Abu Bakr ni Siddiqi hao ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kile jambo alilokuwa akisimulia katika mambo aliyoyasema, kina Abu Jahli wakimpinga, Abu Bakr ni Siddiqi anasema sadaqta, sadaqta, sadaqta ya Muhammad. Anamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila maelezo. Kwa hiyo ni safari ambayo yattasilu bil imani bil ghaibi alladhi huwa sifatu almu'minin. Hakuna aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu amekuja kueleza yeye mwenyewe na Qur'ani ikaja kueleza, na katika sifa ya mu'min an yu'mina bil ghaib, kuamini mambo yaliyofichikana. Ama mwenye kupinga, alhukmu man yunkiruhuma, hukmu ya mwenye kupinga al-Isra wal Mi'raj, kwamba akasema hakuna hiyo safari bwana, Mtume hakusafiri, hakutoka hapa wala hapa wala hapa wala kule, akapinga kabisa. Tunasema yakunu murtaddan. Alhukmu man yunkiru asla al-Isra wal Mi'raj yakunu murtaddan, mwenye kupinga asli ya Isra na Mi'raj anakuwa ametoka katika Uislamu, kwa sababu atakuwa amepingana na nas Qur'aniyan na nasi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimeithibitisha hii safari. Ni safari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri kwa kupelekwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Tena ajabu kwa yule mwenye kupinga, unapingaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam amejieleza wazi na Mwenyezi Mungu akasema wazi. Qur'ani inasema asra bi'abdihi, amempeleka mja wake. Yani aliyempeleka ni Mungu ndiye kampeleka, na mwenyewe akaja kujieleza usria bi laila, leo nimepelekwa. Aliyempeleka nani? Dhul Jalali wal Ikram, ni Mwenyezi Mungu ambaye mwenye uwezo mkubwa. Unashangaa uwezo wa Mwenyezi Mungu kumpeleka mja wake mbinguni, unashangaje? Ni sawa na mtoto mchanga mathalan, umemkuta gorofa ya 10, ya 15, mtoto miaka 2, mtoto miaka 6, 7, alafu akakwambia baba ndiye aliyenileta hapa. Unachoshangaa ni nini? Lakini angesema mwenyewe nimekuja kwa miguu yangu, mtoto anayetambaa gorofa ya 15, hatungemshangaa. Lakini anaposema baba amenileta hapa, hatuwezi kushangaa, kwa sababu baba yake ni qadiri ala dhalik, anaweza kufanya hilo. Na ndilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilosema, usiria bi laila, mimi nimepelekwa leo. Na Mwenyezi Mungu akasema asra bi abdihi, amempeleka mja wake. Tena na hapo pia utaangalia masala ya hal kana al-Isra wal Mi'raj ruhan wa jasadan am birruhi faqat. Je, hii safari ya Mtume ya Isra na Mi'raj ilikuwa ni ya kiroho na kimwili au ilikuwa ni ya kiroho tu? Maana wako wanaosema kwamba Mtume hakwenda mahala popote, ilikuwa ni ndoto tu, aliota tu, si kwamba amekwenda physically katika hiyo safari. La, Mtume alikwenda yeye mwenyewe physically katika hii safari, ruhan wa jasadan, kiroho na kimwili. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema asra biabdihi, lam yaqul asra bi ruhi abdihi, amesema amempeleka mja wake. Al-abdu ibaratun an majmu'i ruhi wal jasad, tamko la abdu ni ibara inayokusanya mwili na kiwiliwili pia.
Lau ingekuwa amepeleka roho yake tu anaota hivi, angesema asra bi ruhi abdihi, amepeleka roho ya mja wake. Lakini amesema asra bi abdihi, amempeleka mja wake. Hii inathibitisha kwamba safari ya al-Isra wal Mi'raj kana ruhan wa jasadan, ilikuwa ni roho na kimwili na mwili pia, kiwiliwili na roho yake kwa pamoja vilikwenda ila samawati al-ula, na huko ndiko alikorudi na zile khamsu salawatin, swala tano ambazo Waislamu wanazitekeleza ila yaumil qiyama, alizipata na kuzipokea mbinguni. Ni safari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'min wa Kiislamu, ni lazima aiamini kwamba imetuka. Na lau ingekuwa amekwenda tu kiroho, kina Abu Jahli wasingepinga hilo, Makuraishi wasingemkanusha. Maana si umeota tu, si ndoto tu, kuna ishu katika kuota, mtu yote anaweza kuota. Lakini walimpinga kwa sababu alizungumza physically kwamba amekwenda min almasjid alharami ila almasjid alaqsa fi juz'i min al-layl, katika sehemu tu ya usiku, kisha amerudi mahala ambapo wao wanajua wanakwenda mus'idan shahran wa munhadiran shahran, wanatumia miezi miwili hawa. Kwa hiyo uwezo ukaipinga hii safari. Ni safari ambayo sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu tunaamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kiroho na kimwili katika safari hii ya kihistoria. Na hikma yake nini hasa? Hikma yake tunaelezwa, alhikmatu bil Isra wal Mi'raj ilikuwa ni tasliya, ni kuliwazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na ammi yake Abu Talib, alifiwa na ammi yake. Wa baada thalathati ayamin tuwfiyat zawjatuhu Khadija, baada ya siku tatu akafiwa na mkewe Bi Khadija. Tazama, anakufa ammi yake, baada ya siku tatu anakufa mkewe Bi Khadija, Khadija binti Khuwailid. Wa kana yusamma ar-rasulu hadha al-aam aam al-huzni, na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka huu alikuwa anauita ni mwaka wa huzni, mwaka wa huzni kubwa kwa kufiliwa na wapenzi wake waliokuwa wakimuhami katika kazi ya da'wa. Lakini tazama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukua mtume wake litasliya. Hadhihi hikmatul Isra wal Mi'raj. Anamchukua mtume wake kwenda kumliwaza, na mtume alikwenda aliona mambo makubwa. Laqad raa min ayati rabbihil kubra. Muhammad aliona dalili za Mola wake ni kubwa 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 mno. Aliona mambo makubwa hayatoshi kueleza katika uwanja huu, katika safari yake ya Al-Isra wal Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mambo makubwa ambayo alirudi nayo kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo safari hii ya Al-Isra wal Mi'raj ni safari ambayo sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu tunaipa nafasi kubwa katika nyoyo zetu, kwa sababu kuiamini min sifatina, min sifati almu'minin, ni katika sifa yetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu, nu'minu bil ghaib. Maana ukileta hoja nani aliyemuona, utakataa mengi katika Uislamu. Utakataa adhabu ya kabri ambayo hakuna aliyeiona. Nani aliyeona kaburini kuna adhabu ya kabri, kuna marungu, kuna kadha wa kadha, kwamba alqabru rawdhatun min riyadhil janna, nani kaona? Au hufratu min hufari nirani, nani kaona kwamba kaburi ni shimo katika mashimo ya moto au ni uwanja katika viwanja vya peponi? Hakuna aliyekwenda akaona. Lakini akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhalik, lakini jambo hilo katukhabarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba qabri imma rawdhatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari niran, idhan nu'minu biha, tunaamini kwa sababu ametupa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na safari hii ya al-Isra wal Mi'raj ni safari ya kihistoria ambayo waumini wa dini ya Kiislamu hasa katika mwezi huu wa Rajab waendelee kuizungumza. Kila kitu kina munasaba, kwa kuwa qaulun rajih, kauli yenye nguvu ni tukio ambalo limetokea katika mwezi kama huu wa Rajab, basi kuzungumzwa katika mwezi wa Rajab ni mahala pake. Kwa hiyo mashekhe waendelee kulizungumzia tukio hili, lina mafundisho makubwa, na weke hasa jalasat, halaqat Viwepo vikao, ziwepo shughuli za kuelezea hii safari ya al-Isra wal Mi'raj. Watu wasome kutub, vitabu mbalimbali ambavyo vinaelezea hii safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala si bid'a kufanya hivyo, si haramu kufanya hivyo, si vibaya kufanya hivyo. Kila kitu kina munasaba, na kinachozungumzwa ni kitu ambacho kimethibiti ndani ya Qur'an, kimethibiti ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa Ramadhani tutazungumzia yanayohusiana na Ramadhani. Ikifika miezi ya Hija, alhajju ashhuru ma'lumat, tutazungumzia zaidi mambo ya Hija kwa sababu ndiyo miezi yake, na kwa kuwa ulama wamethibitisha kwamba kauli yenye nguvu tukio hili lilitokea katika mwezi wa Rajab, maana yake kuzungumzwa ndani ya Rajab ahaqu wa aula, ni bora zaidi kwa kuzingatia munasaba, na kila wakati, kila tukio lina wakati wake. Kwa hiyo huu ni wakati wake ambao tunatakiwa tuzingatie na tukumbushane juu ya safari hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hakika aliona mambo makubwa, na tumejifunza vitu vingi sana kutokana na safari ya al-Isra wal Mi'raj. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe siku zote kuishi katika yale ambayo ayapendayo na kuyaridhia, na atufungulie fahamu zaidi ya kuona haki kuwa ni haki, atuwezeshe kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa ni batil, na atuwezeshe kuiepuka. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.